Kama sio Roho Mtakatifu, mimi kama mimi siwezi kufanya kitu kile.
If it is not Holy Spirit, I as I am, I can't do anything.
Wengine wanasema kwa nini ulivyoona ukuomba?
Others are saying, you saw and you did not pray, but I said pray.
Nilisema tuombe, na ilikuwa live service, na nikasema naomba yeyote ambaye anaweza akauchukua ujumbe huu ukafika mahali husika mapema, basi anisaidie kufikisha mahali husika mapema, ili hawa watu nikutane nao na tuombe.
And it was a live service. And I asked, and I said, I asked anyone, if you can take this message to the right place earlier, you should help me so that these people, that I can meet with them and pray together.
Nilitoa solution ya kufanya, lakini unajua kawaida ya sisi Watanzania ni kudharau, ni kubeza, ni kukosoa, ni kutokuchukulia serious mpaka mabaya yatukute, mpaka tuone matokeo ndio tunakumbukaga.
I gave solution to do. But you know, with us, as Tanzanians, we like ignoring things. We like correcting things. We don't take things serious until bad things attack us. Until we see the results is when we remember.
Lakini nataka nikwambie ndugu zangu, ili ni fundisho, usibeze wala kudharau kitu chochote, fanyia kazi.
And I want to tell you, my fellow brothers, this is a lesson. Do not ignore anything. Work on it.
Hayati Mwalimu Julius Nyerere alisema ya kwamba bora uamini Mungu yupo alafu ukienda usimkute, lakini kuliko kuamini Mungu hayupo alafu ukaenda ukamkuta.
The late president said that it is better to believe that God is there, and then when you go, you don't find him. But rather than believing God is not there, and then you go and find him.
Bora uamini na ufanye, kwa sababu hautapungukiwa, kuliko kutokuamini alafu yakakukuta yaliyo magumu.
It's better if you don't believe and do, it's a bad thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kushambulia kwenye mitandao haisaidii.
Therefore, attacking in the social media, it doesn't help.
Kutukana kwenye mitandao haisaidii.
To insult in the social media doesn't help.
Kusema huyu ni mtafuta fedha haisaidii.
Saying that I'm aftering money, that doesn't help.
Ningekuwa mtafuta fedha ningeweka hapo foleni ya kuona watu.
If I could be aftering money, I could keep people in lines.
Ningekuwa mtafuta fedha ningekuwa siko kwenye taifa hili.
If I could be so, then I couldn't be in this nation.
Ningekuwa nimeenda kwenye mataifa ambayo kuna fedha,
If I could, then I could have gone to the nations that are very treasured.
na mataifa hayo tayari wanatamani niende kule.
And most of the nations wish me to go to their nations.
Lakini kinachotokea ni kwamba mimi ni mzalendo wa taifa langu, lazima nimtumikie Mungu mahali hapa,
But I am the lover of my nation, and I must be here.
na mataifa mengine
And other nations,
yatoke huko yaje hapa.
they should come to this nation.
Wahubiri hatuna ujasiri wa kuihubiri injili ya kweli kwa sababu makanisa yetu hayana fedha ya kutosha.
We preachers are not bold to preach the real gospel because our churches do not have enough treasure.
Kwa hiyo unahubiri kutokana na support ya watu unaowapata.
Therefore, we preach according to the support that we get from other people.
Unatamani kwenda nje ili upate fedha ili usapoti huduma yako.
Others wish to go outside so that they can get support, uplift their service.
Tunawafuata au mataifa mengine ili tupate fedha ya kutusaidia huduma zetu. Lakini kumbuka, anayekusaidia akikosea hautakuwa na ujasiri wa kumuonya.
But remember, he who helps you, you won't be bold to tell them not to do something.
Na mtu aliyekupa fedha ameshika maisha yako, atakwambia huyu muombee, huyu usimwombee.
And the person who gives you money, he's not holding your life.
Hata ukienda kwenye mkutano atakwambia ombea hii familia yangu leo, naomba muonane nao.
He'll tell you to do this and not do this.
Hata kama unapanda madhabahuni atakwambia naomba ushuke kwanza uongee na hawa.
Pray for my family or not. Even if you go to the altar, they will tell you to come down and pray for my life.
Kwa nini? Kwa sababu utaongozwa na hisia au utaongozwa na matakwa ya mtu aliyekusapoti.
Why? Because you'll be led by the spirit or the rules of a person who supports you.
Lakini ukitaka mtumishi wa Mungu kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli, achana na vitu vya ulimwengu huu, achana na tamaa ya fedha, achana na kuomba sapoti kutoka mataifa mengine.
But if you want the man of God to be the real man of God, live out with the worldly things. Live out with the worldly things, with the money and the support from the outside.
Simama na ujiamini kwenye taifa lako.
You should stand and be courageous to speak.
Hata kama una washirika 10, waamini hao. Mungu anapoangalia uaminifu wako huwa anakuamini, na siku moja atawaleta hao kwako,
As God looks at your trust to him, he will trust you and he will bring them to you one day.
na hautaogopa kuongea ukweli, na hautaogopa kukemea dhambi.
You will not fear to speak the truth. And you will not fear to cast out sin.
Leo makanisa yetu ya kiroho yameogopa kukemea dhambi, yameogopa kukemea watu wa aina fulani.
Nowadays, most of the people fear to tell people not to forsake sin.
Kwa nini? Kwa sababu wenye dhambi ndio watu wa fungu la 10 kubwa. Wenye dhambi wale wengine ndio wanaokuja, wengine wanafanya dhambi ndio wanasapoti huduma.
Those who are sinners are the ones who come.
Sasa ukimpiga ukamwambia wewe umezini Kain, unatakiwa uache, atasusa.
Those who are sinners, they do not come sometimes. Therefore, you have to tell them and not to commit sin.
Kwa watumishi wa Mungu wameshindwa kuhubiri kweli.
But then most do not do the actual thing.
Tunaogopa. Kwa nini tunaogopa? Masapota wetu wakubwa hawajabadilika.
Most of the people's supporters have changed.
Lakini nataka nikwambie hivi, ukijiamini,
But I want to tell you, if you are courageous and bold, it doesn't matter that you're going to sleep hungry.
haijalishi utalala njaa, ni kwa kipindi kifupi tu.
It is for a short time.
Haijalishi utatembea kwa mguu, ni kwa kipindi kifupi tu.
It doesn't matter that you're going to work on foot. It doesn't matter that you're going to take the public transport.
Haijalishi utapanda daladala, ni kwa kipindi kifupi tu. Wakati unakuja, Mungu atauona uaminifu wako, alafu atakuinua na kukupeleka juu.
It's a short time. But there's a time that will come and the Lord is going to lift you up.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hivi hapa mlioko hapa mnaweza mkaamini mimi kuna wakati napanda boda boda.
You who are here, can you believe that sometimes I take a motorcycle
Na sio miaka ile, this year, wiki tu iliyopita napanda boda boda. Na naenda nakotaka.
and I go to whatever place that I want?
Kwa nini?
Why?
Yesu alipokuwa ulimwenguni alijishusha akawa kama mwanadamu.
As Jesus was in the world, in his nations, he humbled himself and lived like a man.
Na alikaa mpaka na yule mwanamke aliyekuwa kahaba kisimani, wanafunzi wanashangaa. Alijichanganya.
He lived with the people.
Mimi ni mtumishi ninayeenda mahali popote na naingia sehemu yoyote na nawahubiria watu wa aina yoyote.
I am a man of God who goes to whatever place and dwells into every place and preaches to every person.
Kwa nini?
Why?
Nafuata nyayo za Yesu Kristo.
I'm following the feet of Jesus.
Kama mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli wa kwake, yeye ana wajibu aliyeniita kunilinda mahali popote.
If I am a real man of God, then he has the authority to call me to whatever place.
Na mahali popote nilipo, yeye ana wajibu wa kujua niko pale.
And he has the authority to know that I'm at that place.
Ndugu zangu wa Tanzania,
My dear brothers and sisters of Tanzania, in this hard time
katika kipindi kigumu na tunachohitaji maombi sana
that we actually need prayers
na kumwombea mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan,
to pray for our mother, the President of the United Republic of Tanzania, Mother Samia Suluhu Hassan.
ni kipindi hiki.
It is this time, this moment.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu unabii ule ukiusikiliza vizuri, nimesema atapigwa mchungaji
Because I say that they will strike the shepherd and the sheep shall scatter.
na kondoo watatawanyika. Atapigwa mchungaji na kondoo watatawanyika.
He will strike the shepherd and the sheep shall scatter.
Sasa maana yake hatua ya kwanza imepita, hatua ya pili ni kondoo kutawanyika.
Therefore, the first step has already happened, has not happened, but the second also has not happened.
Niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania,
But I pray, my dear brothers and sisters, other nations do not love us as how we think.
mataifa mengine hayatupendi kiasi hicho unachofikiri, na yanapambana kutafuta njia za kuingia kwenye taifa hili.
And they're finding ways to get into our nations.
Na aliyekuwa amesimama ateteleki, haogopi,
And the one who stood and does not shake, does not fear,
ni rais wetu tuliyekuwa naye hayati John Joseph Pombe Magufuli.
it is our president, the late president, Dr.
Watu walikuwa wanaogopa, watasema sema, lakini hakuna mtu wa kuthubutu kuja.
John Pombe Magufuli. People used to speak, but they couldn't come.
Watamshambulia na matusi na nini, lakini alikuwa hawana ujasiri wa kumface.
They will attack him with insult, but they did not have the boldness to face him because he had his boldness towards God.
Hata ukimface alikuwa na misimamo yake ya kiungu, na akisema hapana anamaanisha hapana. Kwa watu wengi wametulizwa, mataifa mengi yalitulia.
Therefore, most of the people
Sasa hivi wana opportunity.
stayed calm, but now they have the opportunity.
Tusipomuomba mama, kama Mungu alivyotembea na Musa, Mungu anamwambia Joshua, kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu, ndivyo nitakavyokuwa na wewe.
If you won't pray for our mother, as God walked with Moses, he told Joshua as how he was with Moses, this is how I'm going to be with you.
Sisi tunataka umwambie Mungu ule ujasiri aliokuwa nao Hayati Joseph
Now we have to tell God the boldness that our late president had,
John Joseph Pombe Magufuli, huo ujasiri, ile nguvu ya ujasiri ihamie kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
that boldness, that power of boldness should move into our mother, Samia Suluhu Hassan.
Hayo ndio maombi.
That is my prayer.
Bila kuomba hivyo, naona taifa kushambuliwa.
Without praying in that way, I see the nation is being attacked.
Kuna watu wataingia na watatapanya mali.
There are people who are going to come into our nation and they will scatter the know a lot of minerals in this country.
Mshukuru Mungu kwenye uongozi wa hayati Joseph John Pombe Magufuli alianza kuyaibua madini mapya, na hata watu wa Tanzanite kuanza kutangaza wanachokipata.
That in the reign of our late president,
Songea kule kuna madini mengi sana ya uranium.
in Songea there are a lot of minerals.
Uranium ni madini ambayo yanatumika sana kutengeneza silaha.
Uranium. Those are minerals that are used to make weapons.
Na unajua nchi nyingi sana zinajilinda kwa silaha na madini hayo yamejaa huku.
And most countries are protected by weapons.
Kwa kila taifa litapambana kuja kutafuta hayo madini na kutengeneza silaha za kujilinda.
Therefore, every nation will fight to come and look for those minerals so that they can create.
Tuko nyakati za mwisho, taifa litatoka kwenda kupigana na taifa lingine.
We are in the last days. One nation will strike the other nation.
Kwa tusipoomba, msiseme sikusema tena.
Therefore, if we will not pray, don't say that I did not say again.
Mimi kazi yangu ni kusema, alafu wewe unaisikia ni kuchukua hatua ya kuomba.
But my work is to say, and you who hear this should take a step and pray.
Tusipoomba kuna mpasuko mkubwa.
If we will not pray, there's a great
Mpasuko
consequence.
mkubwa.
A very great consequence.
Ndio hii kutawanyika kwa kondoo.
This is The scattering of the sheep.
Na tukishagawanyika, kifuatacho ni nini?
And after being scattered, what follows next?
Kushambuliwa inakuwa ni rahisi.
It will be easy for us to be attacked.
Sababu simba, shetani kama simba ungurumae.
Because the devil is like a lion that roars.
Maana ya simba ungurumae, simba huwa anawinda.
It's not that he is hunting,
Akiona swala wamekusanyika, cha kwanza anaunguruma.
but he wants to roar so that the...
Akishaunguruma swala wanatawanyika, inakuwa rahisi kwake kujipatia mawindo. Kwa hiki kilichotokea ni hofu iliyopigwa juu ili tutawanyike.
Therefore, what just happened is the fear that strikes the upper level so that we can scatter.
Hiki kilichotokea ni simba ameunguruma ili tutawanyike na iwe rahisi kwake kutushambulia.
What just happened is the lion has roared so that we can scatter, so that they can attack the nation.
Lakini nataka nikwambie, yupo Mungu kwenye taifa hili, hatutatawanyika
But I want to tell you there's a God into this nation, and we will not scatter.
kama mtayashika maneno yangu na kuyatendea kazi.
If we will gain victory from these words and work upon them, peace and harmony will be into this nation and everything shall move.
Amani na utulivu kwenye taifa itaonekana na maendeleo yote yatasimama. Lakini kama tutaendelea kupuuza, ndugu zangu wa Tanzania,
But if we won't work on these words, you'll find the church and never see it.
utatafuta kanisa hutaliona, utatafuta kusikia mahubiri hautayasikia, utatafuta mchungaji ya kuombea hautamuona, kwa sababu kila mmoja atakuwa akitafuta kuiponya nafsi yake.
You look for the preachers, you will not hear them. You look for the pastors to pray for you, you won't see them. Why? Because everyone will be looking for solutions to heal their soul.
Kila adui yetu amefurahi na anapanga mkakati wa namna gani ya kuingia.
Every enemy of ours is happy and they're planning the ways to come and attack us.
Tumuombee sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili aendelee kusimama na ujasiri na kufanya maamuzi kama yale yale ya kiongozi wake aliyekaa naye miaka 6 akimfundisha.
We should pray for our President Samia Suluhu Hassan so that they can gain courage and boldness and make the same decisions that our late president made in the past 6 years.
Tukifanya hivyo, mtamuona huyu mama akiongoza nchi kwa namna ambayo hatujawahi kutarajia.
If we do so, you'll see this woman leading the nation in a very great way.
Tuombe.
We should pray.
Tuombe kama nchi, kama taifa.
We should pray as a nation.
Ombea chama tawala.
Pray for the
Kuna vitu vingi sana.
political party. There are lots of things.
Lakini kwa sababu leo
Because today,
sikupanga wala kusema haya, sijui kwa nini nimesema haya. Sababu nilikuwa na vitu vingi. Sasa nadhani vilikuwa vime pull up. Sababu baada ya tukio kutokea nimekaa kwenye maombi, sikutaka kupatikana tena.
after all these things happened, I was in prayers and didn't want to get into contact with many things.
Lakini naomba tarehe 28,
But I ask on the 28th, the service of 28th,
ibada ya tarehe 28. Naomba nitangaze kabisa ibada ya tarehe 28.
may I announce of the service of the 28th?
Tutakuwa tumemaliza kumweka kwenye nyumba ya milele baba yetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika nyumba yake ya milele tarehe 25.
By the time we have already buried our late president, therefore on 28th,
Kwa hiyo tarehe 28 ninaomba kila mtu
I ask every one of you who can come and join in prayers, and I will instruct you what to pray for,
ambaye anaweza kuja tukaomba, na nitawaelekeza tuombe nini. Nitawaelekeza tuombe prayer point zipi.
on what prayer points.
Kila mtu ambaye anaweza
Every person who can and able to come into this church of Omega, Mbezi Beach, Africana, Kilongawima in Dar es Salaam,
tukutane hapa kanisa la Omega hapa Mbezi Beach Africana, Kilongawima jijini Dar es Salaam tarehe 28.
on 28th, every person who is able should come.
Kila mtu anayeweza njoo. Nitazungumza nini kinafuata baada ya hili na maombi gani tuchukue hatua ya kuombea taifa.
I'll speak of what follows after this and what prayers we should pray.
Na najua ni kipindi, ni majira yatapita, alafu tutakaa katika hali ya usalama na amani na kushangilia na kusahau.
And I know it's the durations that shall pass and the country will stay at peace and harmony and rejoice.